Welcome to my YouTube channel. Natumai mahali popote pale ambapo ulipo uko buheri wa afya. Mambo ni raha, mambo ni kuchapana kuni, mambo ni kupeana utamu. Kwani ambaye anaitambua utamu wa kuchapana kuni waulize wahusika. Asikudanganye mtu kuwa mapenzi ni mabaya, mapenzi ni matamu, mapenzi yanasababisha watu wanafanya mambo ya ajabu kwa sababu ya mapenzi. Ndugu yangu, dada yangu, kama hauna mtu akupendaye ama hauna mtu umpendaye, basi unakosea. Lakini mapenzi matamu zaidi ni yale mapenzi ambayo yako katika uhusiano, wale ambao wako katika uhusiano wa kuchapana kuni. Kwanza wakati unaingiza hivi, mwanamke unasikia utamu, mwanaume anaingiza kichwa anachomoa, alafu unasikia ng'a, hey, kitu inakuwa iko tamu bana. Kitu inakuanga iko tamu sana wakati mnaelekea kufika climax ama wakati ndio mnaanza ile joto. Kitu huwa inakuwa iko tamu sana. Alafu ipate mwanamke umekaa muda mrefu bila kuchapwa kuni, mwanaume naye amekaa muda mrefu bila kuchapwa kuni, anaingia kama amemwaga, anaingia kama amemwaga. Inakuwa iko tamu tu sana, tamu tu sana. Karibu katika channel yangu, Jairus Robert is my YouTube channel name. Na leo nataka kuzungumza zile aina ya kuma ambayo mwanaume ama wanaume huwa wanahepa, hawazipendi kwa ufupi. Unaweza lala na mwanaume, mwanaume anaweza kuchapa kuni na kidogo unacheki mwanaume amego underground, amego blackout, yani hapatikani, hataki kukuongelesha tena. Unashangaa hapa kumeenda vipi, hapa kumekuaje? Ama umekuwa na mwanaume kwa ndoa tu hivyo tu, all of a sudden mwanaume ameanza kuhepa hii kei yako. Unashangaa ni nini inaweza kuwa inasababisha huyu mwanaume alikuwa ananichapa tu kuni mzuri, alikuwa anapenda hii kitu, lakini sababu ya utepetevu wako wewe mwanamke umekosa kutia maanani kitu ambacho kinasababisha mwanaume kukaa pale ama kukuwa na wewe, kitu ambacho kinasababisha mwanaume kufurahia ile ndoa, ama kitu ambacho kinasababisha mwanaume kufurahia kukuwa na wewe, kukuchapa kuni, umekisahau, unashughulika maneno ingine, umejitia hamnazo. Kama kuna wanawake unasikia mwanamke anasema ati kama hataki wacha aende, kwani iko nini eh? Sisi tuko, sisi ndio tuko. Wewe ndio, nyinyi ndio mpo, lakini wako wale ambao wanapendwa kushinda wewe, na iko mwanamke ambaye anakunyoroshea bwana yako mahali ama anakunyoroshea chali yako mahali sababu ya wewe kukaa na kuma ambayo haieleweki. Tega sikio na uwache hii panganga mingi ambayo unakuanga nayo ati kama hataki aende atafute huko, ataenda kutafuta, atatafuta na atapata, na atapata ambayo iko tamu kushinda hii yako. Wachana na kudanganywa hapa ati kuma ni kuma, ni jina na ni kuma ni kuma, lakini inategemea unaitumia kinjia gani. Wewe yako iko na utamu kiwango gani? Unafanya nini ndiposa iweze kukua na ile utamu? Unafanya nini ndio iweze kumchanganya mwanaume aweze kubaki pale pale, asiweze kukucheat? Unatumia mbinu gani? Hey, tuingie ndani ya topic, tuingie ndani ya topic, yeah? Kuma ambazo wanaume huwa wanahepa. Kuma ya kwanza ni kuma kavu, kuma ambayo si wet. Of course, mimi ukinipea kuma ambayo haiko wet, mazee, siwezi enjoy, siwezi sikia ile utamu. Kuma ambayo iko wet huwa inasababisha mwanaume anasikia raha, anasikia ile joto, anaweza, yani wakati kuma iko wet inasababisha mwanaume anasikia ile utamu sababu ya ile movement na ile joto na ile wetness, inafanya mwanaume anasikia utamu. Lakini ikiwa iko dry, sasa wewe mwanamke utakuwa unasikia utamu, lakini huyu mwanaume anasikia ni kama anagwarwa, anasikia muwasho, anasikia ni ile friction, na hata wewe mwanamke unaweza kosa kuenjoy. So mwanaume tayarisha mwanamke, na mwanamke we pia we Weka akili zako pale, concentrate na ile kitu ambayo unataka kufanya. Sio mwanaume anakutayarisha na wewe concentration zako ziko upande wa pesa. Wewe unafikiria tu maneno ya pesa, ama unafikiria vitu maneno ya iPhone, ama unafikiria vitu zingine. Haiwezi happen, hautakuwa tayari. Na mwanaume naye atachoka, anakutayarisha na wewe utayariki. Yaani hautengenezeki. Umecheki? Mwanaume atachoka, ataboeka, hasa anataka kuingia anapata bado huko dry. Mwanaume akiwa ako na nyege atakuchapa kuni ama atumie sex lubrication. Na hasa hiyo maneno ya sex lubrication itamfanya aanze kukuwa na mawazo mara ya pili, sababu asipokuwa na hiyo sex lubricant itamaanisha hakuna kudinyana. Na mambo inakuwa tu iko tamu. Kawaida kitu ikiwa iko smooth, wet, nikiingia hivi nasikia kitu inakuwa iko tamu, mambo inakuwa iko tu tamu. Lakini kama haiko hivyo, mwanaume anakutoroka. Jambo lingine, kuma ambayo iko loose. Kuma ambayo iko loose inafanya mwanaume anachoka, sababu ndio iko wet, lakini anaingia hivi ni kama anakoroga chai kwa kikombe. Mwanamke na wewe pia unafaa ujifunze kubanisha kuma. Jifunze kuuma. Kuma ambayo haina misuli, mwanaume hawezi ng'ang'ana nayo, hata ipenda, hata kutoroka, atakuchapa ile shot moja sababu ya nyege ya mwake na awachane nayo, sababu kuma yako imekuwa iko loose, iko tepetepe. Wacha kuosha kuma na maji moto, osha kuma na maji ya baridi. Fanya kegeles, fanya exercise za kuweza kubanisha kuma. Jambo lingine, kuma yenye harufu. Kuma ambayo iko na harufu. Kuma ambayo iko na harufu hata mimi inani turn off. Inanifanya mboro yangu inaanguka. Sababu na kuchapa kuni ndio ni raha, lakini sasa ile harufu inanifanya ninaweza kukosa kupumua, inanifanya ninapoteza fahamu, inanifanya ninakosa appetite ya kuendelea kuchapa hii kuni. Na ikiwa ni kitu ambayo iko ndani yako, itafanya mwanaume akuondokee. Na of course hii ita happen kwa wale wanaume wenye hawajui communication, lakini mwanaume ambaye ako na communication anaweza akatengeneza ile kitu ambayo anaona iko mbaya. Anakuambia, mama, hebu jaribu kufanya usafi kidogo. Ukifanya usafi mazee mimi ni kuni inainuka mzuri. Communication inakuwa iko tamu. Ama unamshika mkono, mnaenda bafu, mnaoga. Namwambia leo acha tuanze na usafi kwa sababu unajua kuna shida. Acha tuanze na usafi, unamuosha, unamsugua mzuri, unapitisha mkono kule, unamsugua poa. Anakuja kurealize, oh, ni maybe kuna kitu fulani inasababisha huyu jamaa ameamua kuniosha. Mwanamke anazoea, unaona, anajijazia mwenyewe. Jambo lingine, Kuma za kunyamba. Kuma ambazo zinanyamba. Ni nini inaweza sababisha kuma kunyamba? Ni sababu ya kuosha kuma yako na maji moto, inakuwa loose, inakosa misuli. Kuma ambayo haibani. Na wewe mwanaume pia kama kuni yako ni ndogo kwa ile kuma, basi itaanza kunyamba. Lakini kuna zile designs ambazo mnaweza cheza na ikose kunyamba, ipatikane kuwa kuma iko tight. Mazee, cheza kama wewe. Mwanadada, hii topic ni juu yako. Jaribu kubanisha kuma, jaribu kufanya ile exercises, osha kitu na maji ya baridi, ndiposa hii kitu ibaki iko tight. Si ati ni ile ambayo mtu anacha brr, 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 ah, ah, mm, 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 mm. Inapoteza morali, inafanya mwanaume anasema, ile kitu ya yule dem ni ya kunyamba nyamba tu, inani turn off. Tuingie kwa jambo la mwisho. Kuma yenye haifiki kileleni. Hey, mi ningependa kupata hii. Hey, nikipata hii, yaani ni ile yenye ule dem aridhiki, hafiki kileleni. Hii ningependa kuipata.
Mwa, hii naweza nikaitandika, ninaweza nikainyorosha, ninaweza nikaitandika mpaka akabeba mkono akasema, "Ah, leo mi nimefika kileleni. Ah, imekuwa moto, imekuwa moto, nasikia kukojoa, nasikia kukojoa mpaka nione ukikojoa. Na mimi nitakwambia kojoa, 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 nitakausha, kojoa, nitakausha, kojoa, nitaosha. Nasikia kukojoa." Naweza nikakusugua mpaka ukasikia imekuwa moto. Mimi napenda kitu aina hiyo. Na hii shida si ya wanawake peke yake, hata kuna wanaume ambao hawaridhiki. Ni kuchoka utachoka tu, lakini kuridhika uridhiki. Na hiyo ndio K wanaume wanatoroka. Mwanamume anaweza akatoroka K sababu huyu dem hatosheki, hatosheki. Unasikia mwanaume anasema ai, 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 ule dem hatosheki. Na mimi nikisikia mwanaume anasema hivyo, ah, huyo demu namwendea mara hiyo hiyo. Najua sasa huyo ndio mwanamke mimi nataka, huyo ndio mwanamke mimi ninataka. Ah. Ah, shukran sana kwa kuendelea kutazama video yangu. Kama umenitazama kufikia hapa, maze, finya hiyo subscribe na finya hiyo notification bell, na tuonane katika video ingine, ama vipi? Mwa, ninakupenda tu sana.